Cassandra hoye! Waandishi wa habari hoye! Ngoja kwanza nipige nguchu moja nipate mzuka. Na ingine. Sasa hapa mambo ni mazuri, mambo yanameremeta. Nishikie, sikuamini, nishikie. Takufunga. Na ni mwanasheria wangu ta. Jamani, mimi naitwa Mwangaza Jumanne, lakini majina yangu maarufu ni Mama Nairo. Nashukuru sana Mungu, nashukuru sana wazazi, nashukuru sana ndugu, jamaa na marafiki ambao wamefika hapa kunisindikiza kwa ajili ya leo Mama Nairo kutangazwa kuwa balozi wa Cassandra Tanzania. Nimefurahi sana. Tangu nimeanza kufanya kazi ya Mama Nairo, huu ni mwaka wangu wa tatu. Nimeshawahi kuwa balozi wa TV moja hivi, nishawahi kuwa balozi wa shule, mpaka sasa hivi ni balozi wa shule naitwa Stars Academy. Kwa hiyo huu ni ubalozi wangu mnono mwingine wa pili kulamba kutoka kwa Sandra. Nachoweza kusema, nimefurahi sana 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 Cassandra kuniona mimi Tanzania nzima kati ya wasanii wote Mama Nairo nafaa kutangaza hii chapa ya Cassandra. Na nataka niwaambie ndugu waandishi wa habari, nitaitendea haki mpaka mtajuta kunipa ubalozi. Yaani nitafanya vurugu zote. Nitahakikisha kila mwanamke, kila mama, kila msichana anavaa nguo grade 1, chapa bora kabisa Tanzania kutoka Cassandra. Kwa hiyo mimi naweza kusema na kuahidi hivyo, waandishi wa habari mtaniona, wakina mama mtaniona jinsi ambavyo nitawaalika tuvae nguo nzuri za Cassandra. Hata hapa nilipo wenyewe natamani nijifunue waandishi waone, lakini itakuwa ni kinyume na maadili. Kwa maana hiyo, yani napendeza na meremeta nje na ndani. Mwanamke ni vazi la ndani jamani. Kwa sababu unaweza utoke tu na mbio zako huko uende ndugu yangu, mara umpata ajali atoe vururu, hujaumia hata. Kuna ajali ya kuzalilisha tu, fururu imekufunua. Badala watu wakuokoe wanaanza kucheka. Mnacheka nini? Nguo ya ndani ina matobo kama neti, nguo ya ndani ina ramani kama batiki, wakati Cassandra wapo na bei ya msororoko, kila mwanamke anaweza. Mama Nairo nimeanza kununua miaka 10 nyuma. Mpaka sasa hivi angalia hii nyonyo jamani, watoto wamenyonya wanne, mpaka sasa hivi imesimama, my milk is stand up. Na nguo yangu ya ndani nzuri ni mzuri mpaka ninajiamini, ndio maana niko hapa nina kiherehere. So kiherehere ni confidence. Kwa hiyo nashukuru sana Mungu kuwa balozi wa Cassandra, lakini pia wanawake wenzangu, basi muniunge mkono, tupendeze wote. Tuache ile tabia ambayo baba arudi nyumbani akwambia naangalia mpira. Mpira hauishi Jumatatu mpaka Jumatatu. Maana yake mwanamke huna mvuto. Nguo ya ndani umevaa ile night dress, wewe umevaa ile nani t-shirt ya shule huko, umevaa ma t-shirt ya kampeni, umevaa dira la kunyonyeshea, limechanwa kushoto, limechanwa kulia, ndio unamsubiria hapo baba. Uko wapi? Mbona haurudi mpaka saa hizi? Kwa nguo ipi ya ndani ulovaa inayovutia mama? Kwa nguo ipi? Vaa nguo nzuri za Cassandra upendeze, mwanamke unameremeta. Baba anakuwaza tu akikaa kule nyumbani anasema jamani, hivi ni mke wangu ama ni Angelina Jolie huyu ama ni Priyanka Chopra? Kumbe ni yule yule, ni Cassandra imekupendezesha. Kwa hiyo wanawake tuache ubahili. Mimi nasema bahili yapendezi. Ni lazima wanawake wote Tanzania tuvae chapa ya Cassandra, ni nzuri na bei ni msororoko. Tunabadilika na sisi tunakuwa kama mbele. Nimemaliza kwa hapo. Shukrani sana Cassandra jamani. Nini hizo? Ziko hapa, najinyakulia hapa mmoja mmoja hapa najinyakulia. Nikishindwa hata waandishi si wapo, hamna hata mwenye pete yenye kidole. Nitashindwa nini? Hii kitu hapa ukavaa, baba anaangalia mpira upi? Sasa atasubiri matokeo tu. Mpira atakuja kuchezea nyumbani. Ukavaa hii kitu, cheki ilivyo, yaani sio kitu mama ni bebe, sidiria iko mpaka shingoni, ni sidiria manati. Kitu iko mpaka shingoni. Unatafuta vitu ambavyo vinaendana na damu, vitu vizuri ambavyo baba anawahi nyumbani jamani. Hey, na kuanzia leo yani mtu akinitongoza na mchuna kwanza, tupite Cassandra, mambo mengine yaendelee. Hii kitu mtu anashindwa kuwahi nyumbani. Kisa tu mtu umeolewa ni mke wa mtu ndio unavaa kapu. Kapu bora liwe kapu basi. Nguo ina mistari stari, eti mtu umevaa nguo ya ndani na mistari stari na makapu na kitu. Unashindwa kuvaa hii kitu na mkanda mmoja hapa, baba anawahi nyumbani, hakuna mpira, hakuna basketball. Mambo ni chapa Cassandra Tanzania nzima. Vitu vizuri ukiangalia kweli mtu ukivaa, hata kama una shepu ipo. Ipo kitu ambayo Cassandra anafitisha shepu. Mtu umezaa tumbo linaangukia huko. Hii hapa kitu najibana. Moja hapa tuna kijitumbo tumbo, lakini hii hapa kitu. Wanawake iko maduka yote. Lakini vile vile Kama mtu una shepu na wanaume siku hizi wanapenda kudanganywa kama wanavyotutapeli, kunaye vigodoro original kabisa, tunatapeliana mbele kwa mbele kutoka kwa Cassandra. Naenda kwenye sherehe na tamba, naimba taarabu, ni Cassandra ndo ametuwezesha. Kwa hiyo mimi nitanyakua mtu wangu hapa. Godoro. Ngoja nionyeshe godoro baba, hii hapa. Nadhani ni original kila mtu eh. Mambo ya Cassandra. Yaani baba nani hata akipiga hivi siku na ile ya testi zali. Ni laini, ni laini mwandishi. Ni laini kabisa kama mwili wa binadamu. Tukishatapeliana mbele ya safari ndio tutajua. Ehe, nini tena ingine ulikuwa unauliza? Uzuri wa Cassandra hauchagui unene, yani hauchagui saizi ya mtu. Cassandra wana nguo za kila shepu ya mtu, uwe mwembamba, uwe mnene, yani kila mtu atapata pale na uzito wake na urefu wake na shepu yake. Ni watu wa hali zote ambao wanaweza wakamudu bei ya Cassandra. Tena hata ingine hapa imeandikwa bei hapa 6,000. Nzuri kabisa ile 6,000. Kwa hiyo kila mtu anaweza akamudu, na kuna bei ya chini ya zaidi ya hapo, inategemea na aina ya kitu ambacho mtu anahitaji. Kwa hiyo ni bei rahisi kabisa. Cassandra kwa hapa Arusha wanapatikana jengo Kiba Complex pale roundabout ya Florida, kama unateremka kwenda Seliani. Sasa hujafika Seliani, mkono wa kushoto hapa jirani na Modern Driving School pale. Kwa hiyo ukifika pale duka la Cassandra liko hapo. Tukianzia kwa Cassandra, mimi nitawanufaisha kwamba ni kuanzia leo ninavyozungumza hapa Mama Nairo, kuanzia kesho wataona tu hiyo nyomi madukani, wataona mabadiliko ya mauzo, lakini pia kila mwanamke ambaye atafikiria kuvaa nguo ya ndani atamfikiria Cassandra. Na wanawake, kuna wanawake ambao wanakuwa wana hela kabisa, wana kibunda, maskini ya Mungu ni wake za watu wameolewa huko ndani, lakini akishatoka tu ndani akapita stendi ananyakua, alafu akifika nyumbani kitu kimeraruka. Kwa hiyo kwa kuwaambia watanufaika kwa kujua kwamba pale wanapohitaji kuvaa nguo nzuri ya ndani wanaipata Cassandra. Wengine walikuwa hawajui kwamba hapa Arusha labda kuna hizi nguo nzuri za mabana tumbo zipo Cassandra. Kuna wengine wanakuambia mimi nilikuwa nataka kigodoro lakini nitaenda wapi, nitapata wapi kizuri? Ni Cassandra. Kwa hiyo wanawake ambao wananifuatilia mimi watanufaika kujua kwamba wapi watapata bidhaa gani nzuri yenye ubora nguo za ndani ni kwa Cassandra. Kuna saa, kuna saa. Kuna saa kabisa, yani ndugu mwandishi wa habari, unakutana na mtu kabisa, unajua kule ukipiga picha Instagram unajifutua. Sasa ukijifutua kidogo hivi baba anapenda kule, anasema hivi una shape. Sasa unaona huyu, kwa sababu tutakutana usiku kwenye live band, kwenye bench. Alafu nitamchuna. Ngoja kwanza niwae pale kwa Sandra. Nikifika najazia. Kwa hiyo sio kila siku ambayo mnaonaga ni ile ile ya Mama Nairo. Ni mambo ya Cassandra. Usikiwa anasema mtaji wa miaka 10.
Kiufupi ningependa niwashukuru kwanza kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana kwa kukusanyika hapa, kuitikia na wito wetu, kujumuika na sisi vile vile katika siku yetu hii ya leo muhimu, tunapokwenda kutoa tangazo la kusimamia na lenye kusisimua linaloashiria ukurasa mpya katika safari ya chapa yetu ya brandi yetu ya Cassandra Lingerie. Leo tunayo furaha sana kumtambulisha balozi wetu, balozi wa chapa yetu hii mpya ambaye anaitwa Mama Nairo. Kama mnavyomuona hapa pembeni yangu, ni malkia wa nguvu, mwanamke anahamasisha jamii kupitia mitandao, kupitia ucheshi wake, vichekesho vyake na kupitia shughuli zake ambazo anazifanya za kuhamasisha jamii. Ni mwanamke kweli kioo cha jamii yetu, hasa kwa Tanzania. Ameportray brand yake kwa muda mrefu na vile vile ana moyo wa kuhamasisha hasa wanawake wenzie katika kujipenda na kujitunza vile vile. Mama Nairo anajumuisha kiini cha Cassandra Lingerie, imani yetu, neema na anaiba inalingana kikamilifu na maadili ya chapa na uwezeshaji, na vile vile ana uwezo wa kujieleza na vile vile ana uwezo wa kukumbatia ubinafsi wa mwanamke.
Tunapomtambulisha Mama Nairo kama sura ya chapa yetu, tunaamini kwamba ushirikiano huu utakuwa sherehe ya urembo katika aina zake zote. Chapa yetu imejitolea kila wakati kuwawezesha wanawake wa nchi ya Tanzania kujisikia vizuri na kujiamini katika ngozi zao wenyewe. Kwa usaidizi wa Mama Nairo, tunaamini tunaenda kuendeleza dhamira hiyo kwa kueneza ujumbe kwamba kujiamini na kujipenda ndio msingi wa urembo wa kweli kwa mwanamke. Kama kauli mbiu yetu sisi Cassandra Lingerie kwamba mwanamke vazi la ndani. Wakati wa mkutano huu wanahabari, ndugu wanahabari, Mama Nairo atashiriki mawazo yake kuhusu chapa yetu na jukumu lake kama balozi wetu. Yeye anaijua vizuri chapa yetu, anaijua vizuri bidhaa zetu na amekuwa mteja wetu na mtumizi wa product zetu kwa zaidi ya miaka 10 sasa. Kwa hiyo atashare na nyinyi ujuzi wake na experience yake na quality na uzuri wa product zetu. Ni nzuri kwa kweli na zina quality nzuri, na vile vile zinapatikana kwa urahisi, kwa bei ya nafuu, na kila mwanamke wa Kitanzania mwenye hali ya juu, hali ya kati, hali ya chini anaweza akaweza kuzinunua na kuweza kuzitumia kwa matumizi yake, kujikeep kwenye umaridadi na vile vile kwenye urembo. Tumefurahishwa na safari hii. Tunawaalika nyote kushiriki safari hii. Tafadhali endeleeni kufuatilia kile kinachoahidiwa kwa ushirikiano wa kuvutia ambao unahimiza kila mtu na kila mwanamke wa Kitanzania kukumbatia uzuri wao wa kipekee ambayo Mwenyezi Mungu amewajalia. Kila mwanamke anaweza akapata access na bidhaa zetu, sio hapa tu Arusha, bali nchi nzima. Mama Nairo atashiriki mawazo yake kuhusu chapa yetu na jukumu lake kama balozi wetu, pamoja na kampeni na mipango yetu ijayo iliyoadhimishwa uchanya wa miili, utofauti na ushirikishwaji. Tumefurahi na safari iliyo mbele yetu. Tunawaalika nyote wanahabari na ndugu waalikwa kushiriki katika safari yetu hii. Tafadhali endeleeni kufuatilieni kile kinachoahidiwa kuwa ushirikiano wa kuvutia ambao unahimiza kila mtu kukumbatia uzuri wao wa kipekee, hasa wanawake. Asanteni sana kwa kunisikiliza, na bila kuchelewa ningeomba kumtambulisha Mama Nairo kwenye jukwaa ili aweze kushare experience yake na jukumu lake na vile vile shughuli zake ambazo atakaenda kuzifanya.